Welcome back to this broadcast of election coverage, I beg your pardon, on Decision 2022, where we're looking at election preparedness in light of security and the effects of the same, whether it's good or whether it's bad. Now, let's first of all cross over to the county of Nyeri, where we have Margaret Kimathi standing by to give us briefly some of the views of the people of Nyeri. Margaret.
Yes, Dan, as politicians are busy selling their manifesto to Kenyans, residents are worried about their security and that of their businesses. We've seen chaos emerging from different parts of this country, and particularly in Nyeri County, we've seen supporters affiliated to certain political parties and certain politicians are causing chaos. And right about now, I'll speak to a few residents of Nyeri County and hear what they have to say about this. Karibu sana katika NTV. Tueleze jina lako na tueleze unahisi vipi wakati huu wa siasa, kama usalama wako uko vipi?
Okay, kwa majina naitwa Moffat Dirango. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri Town, mfanyi biashara pia na kwa sekta ya bodaboda. Okay, kwa mambo ya usalama hapa Nyeri Town ni town tulivu sana. Tujaipata mambo ya vita ya uchaguzi baada ama kabla ya uchaguzi, na tunajua kama saa hii kuna mirengo mbili na imegawanyisha hii kaunti yetu, kuna wenye wako hii side na hii side ingine. Bado kuna ile hali ya mshike mshike, kuna ile vikundi zote zikipatana, kuna zile vurugu vurugu kidogo, lakini tunatumai ya kwamba baada ya uchaguzi amani bado itakuwa juu. Sioni vile nitafukuzana na ndugu yangu hapa, tumeishi pamoja na bado nifukuzane na hali ya maisha venye iko juu. Asante.
Haya, asante sana. Wacha tukaweze kuungana na mwanabiashara mmoja kutoka hapa kaunti ya Nyeri.
Asante sana. Kwa majina naitwa David Kanyi, mimi ni mkazi wa hapa Nyeri na mfanyabiashara pia wa hapa Nyeri. Kulingana na swali yako, ile kitu mimi ninaona Nyeri ni mahali ambapo tumebarikiwa sana. Tumekaa hapa kwa udugu, lakini this time round ndio tunaona at least tuko na tunagawanyika. Venye tumezoea hapa kuvote wanga tuna vote as a block. Sasa ndio unaona kuna kisungumkuti, sababu hatujawahi kuwa tukivotia mtu kutoka side ingine, tunakuanga na wetu. Lakini sasa ile kitu mimi ninaomba na ile kitu ninaona hapa, mbona tu wanasiasa wasitugawanishe, watu waashiliwe, mtu afanye decision yake. Ile side utasikia tu utavote, Kenya ni yetu na itabaki kukua Kenya. So mimi ile kitu ningeomba watu tufanye uchaguzi uko na amani, sababu hata baada ya uchaguzi Kenya itabaki kuwa Kenya na sisi bado tutabaki kuwa madugu. Hiyo ndio maoni yangu, na ninaona Mungu atatusaidia na atatushikilia, tutafanya uchaguzi wa amani.
Asante sana kijana, kama unaweza kutueleza unafanya biashara gani na unasikia vipi kuhusu uchaguzi huu?
Uchaguzi huu ya kwamba sioni venye kutaenda vibaya. Mimi ni mwanabiashara, huwa naendesha bodaboda, lakini kwa saizi kuna vile tunatumiwa kama vijana, tunatumwa mahali, mnaweza tumwa mwende mtoe vurugu mahali, alafu pesa inakosa kutoka.
Kwa hiyo ndio inafanya kuwe na vurugu.
Hiyo ndio inafanya tuwe na vurugu.
Yes, Dan. Yesterday I spoke to returning officer in Nyeri County, and she told me that for now then there is no violence in Nyeri County, apart from those supporters who are destroying other politicians' billboards. And that is it from Nyeri County. Back to you, Dan.
Thank you very much, Margaret and Bwana